Bwana wanasema lijaisha mpaka tuhakikishe kwamba limefika mwisho, na The Trend hii ndo kwanza inaanza. Niite Muhidin Ibrahim, presenter wa dunia nzima, Line Plus TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kama dakika hii hapa una subscribe ili kuweza kupata hizi trending stories zote. Sasa unamjua Aliya wewe, unamjua Diamond Platnumz. Ngoja nianze kwanza na Diamond Platnumz, mtu mzima ambaye anafanya vizuri kinoma noma katika muziki wake, na maanisha muziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava. Diamond bwana amesema anakwenda kuachia lidude hilo la dunia, lakini ngoma hiyo itakwenda kuachiwa katika ile show yake ambayo ataifanya Ujerumani pale, na kitu hiko hapo nimeipata katika vyanzo vya kuaminika. Aliruka live kupitia Instagram yake, alafu tukapita nayo kwa staili hiyo hapo. Lakini hilo silo ambalo leo limenifanya nishike kipaza hiki hapa. Kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba yuko katika mahusiano na mtoto fulani hivi. Ni nani huyo? Endelea kuwa na mimi bwana. Tukitrace back kidogo, tunamzungumzia Bizura, anamaanisha Zuchu. Ilisemekana vile vile kwamba wako katika mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku akaruka live na kusema kwamba yeye na Zuhura ni mtu na dada, mtu na kaka. Mahusiano hayo hapo. Lakini kubwa kuliko bwana, kuna mdada fulani hivi ukisikia sauti ya refresh, utakuwa unanielewa, wa kumwita Aliya. Inasemekana kwamba sasa hivi ndo ambaye anamiliki jimbo, na hili hapa limethibitishwa kutokana na ile Insta story ambayo Aliya leo ameweza kuiweka inayosema kwamba kuoa wake wanne kwa Waislamu ni suna, lakini kwake yeye lazima utapasuka wewe ukitaka kuvamia jimbo lake. Mimi pia ni binadamu na kuna wakati pia huwa nakosea, so nisaidie kwa macho ya tatu, tazamie hizo tattoo hapo, niangalizie hizo pete, alafu niambie huyu ni nani. Inawezekana labda nimekosea bwana. Nitarudi hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa zile ambazo zinaendelea kutrend, ama vipi?
Islamu sheria dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Kula kwanza chuma iko.
Yaani in short mimi hatoki mtu haingii mtu, ni wakufa na
Bila shaka na wewe umekipata kile ambacho na mimi pia kwa macho yangu niliweza kukitazama, alafu nikapata ukakasi fulani hivi, nikasema basi mimi na wewe mbea mwenzangu tupite nayo hiyo ili tuitazame tujue nini ni kipi na nini kimekaaje. Sasa kichupa umekiona na design kama hiyo, na design kama iko kichupa bwana kilipostiwa pale kwenye Insta story ya mwanadada Aliya, lakini kikakaa muda mfupi sana na kikafutwa. Lakini wambea tukapita tukapita tukakipata na tukasema lazima tukuletee. Ila hilo sio kubwa bwana. Mwanadada Aliya pia inasemekana kwamba ni alikuwa mjamzito na tayari amekwisha kujifungua. Sijasema kwamba hiyo mimba ni ya Diamond Platnumz, lakini yasemwayo yapo na kama yapo yanakuja. Endelea kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa updates zote ili uweze kujua kwamba je, safari hii tunamtoa mwingine ama inakuwaje. Mimi namaliza hivi leo, nazima ngoma napita hivi.